Bingwa Hamisi Kabwe. Bwana kwema?
Alafu Sanga, naomba kuanzia leo niwaambie watu online, mimi sio mchambuzi.
Wewe ni nani?
Mimi sio mchambuzi, mimi naitwa mbukuzi.
Aha, wewe sio mchambuzi ila ni mbukuzi. Tofauti ni nini?
Mchambuzi yani anakaa pale, ana taaluma kabisa ya kukaa kwenye eneo la coaching, benchi la ufundi pale, umeona eh? Analysis, anachambua kuhusiana na masuala ya tactics, wanashauriana na mwalimu labda benchi la ufundi pale nini, yule anakaa pale ni analysis. Kuna yule ambaye anachambua video analysis na nini. Mimi sijasomea hivyo vitu, mimi ni mbukuzi, mimi ni pundit.
Pandit au pundit.
Au pundit. Pandit, pundit, pandit ni neno la Kiindia, Indian language. Kwa mimi nazungumzia vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na mchezo ya vinavyohusiana na mchezo, ili mradi niwe na uzoefu navyo, nimebobea huko na kwa hiyo mimi bana ni pandit ama mbukuzi.
Hata visivyochambulika.
Naomba mimi nitafurahi zaidi mkiniita mbukuzi ama mdadisi.
Bwana, basi kwenye udukuzi au udadisi tuanzie na hapa. Bwana, Yanga Afrika wametambulisha jezi yao. Maswala yamekuwa mengi sana mtandaoni, utambulisho, jinsi ambavyo imetambulishwa, lakini pia jezi zake zote. Na wewe maoni yako, jezi ile ikoje? Ukiangalia jezi zote ambazo watazitumia, jezi ya away, home, lakini pia jezi ya mazoezini, vipi umezionaje?
Binafsi kwanza mimi naheshimu maoni na mitazamo ya watu wengine ambao wanasema zile jezi ni nzuri, naheshimu mawazo yao. Mimi binafsi kiukweli, kwa maana ya muonekano, ule muonekano wa jezi za Yanga binafsi mimi haujanivutia.
Muonekano wa jezi ya Yanga
Haujanivutia, yani sijaupenda binafsi mimi. Sijui bila vizuri. Jezi Young Africans huwa wameseti standards ya jezi zao, huwa zinakuwaga kali yani.
Kumaanisha kwamba
Misimu yote hii minne hii mitatu wanafanya vizuri hapa. Kaka, Young Africans walikuwa wakitoa uzi, wakikuletea uzi wa Young Africans huu unasema yes. Umeona? Yani unasema yes, hii hii kweli ni jezi.
Ni jezi.
Lakini Young Africans msimu huu wameshuka standards
Kumaanisha kwamba jezi ya msimu huu hujavutiwa nayo, ni mbaya Eh?
kabisa. Yani kwa kweli jezi ya msimu huu kiukweli mimi sijavutiwa nayo, ni mbaya. Yani tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa na ndi Sheria Ngowi.
Sheria Ngowi.
Kaka, Sheria Ngowi alikuwa anawapiga bao. Kuna muda hapa Simba walikuwa wakitengeneza jezi zao, unasema haya ni matambala au ni nini? Sijui umeelewa vizuri eh? Kutokana na Sheria Ngowi namna ambavyo alikuwa anatengeneza jezi za Yanga. Kiukweli, nenda kaangalie utambulisho wa jezi za Yanga aliofanya na Diamondplatnumz. Alikuwa Diamondplatnumz, Aziz Ki pamoja na Prince Dube. Koma sava hilo anacheza koma, nenda kaangalie jinsi alivyovaa zile jezi zilivyomkaa. Kuna utofauti fulani, yani kuna utofauti fulani ulikuwa unakuja. Ila hizi jezi za sasa hivi kaka, tukiwa wa kweli, yani hazivutii, na ndio maana unaona hata kasi ya ununuzi na kadhalika. Mimi nimekutana na baadhi ya watu wanaziuza, wengine wameshika mkono, oh brother, jezi hizi,
Anauza kama magazeti.
Brother, jezi hizi, sio vizuri. Wakati jezi ya Young Africans ilikuwa kuipata wewe, kuipata yani zimetoka jana, kuipata wewe leo hii ilikuwa shughuli.
Msimu uliopita huo.
Si ndio kama msimu uliopita? Yani ilikuwa inauzwa jezi 3,000 inauzwa mpaka shilingi 80,000. Walishoot kwenye eneo la biashara. Kwa hiyo kuna eneo ambalo msimu huu standards zile za muonekano, mvuto ule, physical appearance ya jezi yao imeshuka.
Kiufupi ni kwamba unaliona pengo la Sheria Ngowi mara baada ya kuachana na kikosi cha Yanga kama mbunifu.
Binafsi, yeah, of course, yeah. Sheria Ngowi alipeleka Yanga next level. Next level, yani kwenye eneo la ubunifu wa jezi. Unajua ulikuwa ukiona jezi ya Yanga wewe mwenyewe unasema yani hata nje wenyewe walikuwa wanavutiwa na jezi ya Yanga. Sijui umeelewa vizuri eh? Kuna kipindi fulani jezi ya Yanga iliingia kwenye moja kati ya jezi bora zilizotengenezwa barani Afrika, sio tu kwa material yale au ubunifu, ule muonekano wake tu ulikuwa bora, yani iliingia moja kati ya jezi bora kutokana na ubunifu Alokuwa nao Sheria Ngowi. Sheria Ngowi tukizungumzia ni moja kati ya wabunifu wakubwa sana Tanzania. Wewe mwenyewe unafahamu hilo. Kwa hiyo hawezi kutengeneza kitu ambacho standard yake ni ya kawaida. So binafsi kwangu mimi nafikiri kuna eneo ambalo pengo lake limeonekana kwa msimu huu. Kila mtu na mtazamo wake, kama kuna wengine wanaona ni jezi nzuri sawa, ila binafsi mimi naona kama Young Africans, hata ukiangalia jezi ile ya pili yenye njano na nyeusi, sio amerudia tena style ile ile, sio vizuri eh? Lakini ungeshangaa wakati alipokuja Sheria Ngowi for the first time, kuna jezi aliweka vijubajuba, unaikumbuka ile jezi? Yaani alikuja tu akaja na kitu tofauti. Pengine labda tumewazoea sana Young Africans, labda tumewazoea kwenye kutoa jezi, labda zimekuwa bora, zina ubunifu, labda tumewazoea. Lakini binafsi mimi nikiangalia jezi, hata ukikutana na mtu hivi kaivaa, kwa mfano kama mimi nikiivaa ile yenye kola ambayo imebana hapa kaka, unaweza ukacheka wewe, angalia tu hii kola imezunguka hapo, umeona jinsi ambavyo ilivyokaa na huu nene nilokuwa nao, unaweza ukaona unaweza kusema nimevaa gunia, umeona?
Ukivaa jezi ya Yanga
ile yenye lile kola na huu nene nilokuwa nao mimi, huu nene nilokuwa nao mimi, unaweza kusema nimevaa gunia na lile kola na hii t-shirt yangu ilivyo, si unaona tu jinsi ilivyokaa, kwa sababu ni nyeupe tu na mimi ni mweusi kaka.
Kabwe, umeshuhudia mapokezi ya jezi za Yanga katika msimu uliopita, lakini pia umeshuhudia jezi za Yanga msimu huu. Kipi ambacho umejifunza? Mvuto, lakini pia mtaani kuimbwa, lakini pia tunashuhudia msimu uliopita jezi zilikuwa zikiuzwa mpaka shilingi 70,000 mpaka 80,000, lakini msimu huu hatuoni. Pengine wapi ambapo unaona kidogo Yanga Afrika msimu huu wamefeli au ni bado watu hawajaanza kuchanganya?
Kuna mambo mawili. Moja, kumpoteza Sheria Ngowi ambaye alikuwa ni moja kati ya wabunifu bora na alikuwa anatengenezea jezi ambazo zina standards kubwa sana. Lakini la pili ni propaganda kuhusiana na jezi ya Simba mpya. Mimi nafikiri hii nayo kwa kiasi kikubwa sana imeondoa ile attention ya watu kuizungumzia tena jezi ya Yanga. Watu akili na mawazo wamekuwa wanaizungumzia zaidi jezi ya Simba na wakiwa na hamu ya kuisubiria jezi ya Simba waione itakuwaje kuliko hata kuinunua jezi ya Young Africans. Simuona vizuri? Yaani attention sasa hivi ya kununua jezi ya Young Africans ipo kwa wana Yanga tu. Lakini sometimes kwenye biashara ya jezi haipaswi, yani soko la jezi haupaswi kulenga tu mashabiki zako. Yaani unapaswa kulenga hata mashabiki wengine ambao kuna mashabiki wengine pia hawana timu. Kuna watu wengine ambao wako neutral kama sisi tunaweza tukavaa jezi hiyo. Simuona vizuri? Yaani unapaswa kulenga huko. Lakini ukiangalia jezi ya Yanga bado haijalenga huko kote. Yaani haijagusa hayo maeneo yote. Simuelewa vizuri eh? Yaani haijagusa kwenye maeneo hayo yote. Lakini imekuja kuingiliwa na upepo mbaya wa jezi ya Simba kuzungumzwa kwamba oh, ni jezi mbaya ya Simba. Tena kibaya zaidi nimeona mpaka media officers wa klabu ya Young Africans wamekuwa wakiandika maandiko kuhusiana na jezi ya Simba.
Kabla hatujaenda huko Kabwe, tumalizie kwa upande wa Yanga Afrika hapa, tuswitch kwenda kwa Simba. Ukiangalia ile jezi ya Yanga Afrika, ile jezi ya njano ina masimango. Watu wanahoji kwa nini kama Yanga Afrika kuna ajenda ambazo sio za muhimu wanaziweka kwenye vitu serious vya klabu. Watu wanasema pale ambapo yale masimango yamewekwa, pengine pangetafutwa hata mdhamini yoyote akae, kama wanaona ni sehemu sahihi masimango kukaa. Kwa nini sio mdhamini?
Sema wana hoja ambapo ilipokaa tarehe 8 sijui nini
walisepa.
Sema ni hoja inafikirisha ujue yani kama shabiki kaona hilo, nafikiri ni wazo ambalo pia uongozi wa Yanga wanaweza kalichukua kwamba pale walipoweka masimango ya kwamba walisepa, anaweza kakaa mdhamini pale na wakapata fedha kama ilivyokaa kwenye begi au si ndio?
kwamba kwamba
Ni wazo zuri sana, wamefikiria vizuri sana, lakini mimi binafsi sitaki kuwajudge sana Young Africans kwenye issue ya masimango. Ni ubunifu wao, ni utamaduni wao na wamejitengeneza kuwa hivyo. Umeona eh? Ila kuna baadhi ya maeneo kwenye jezi wanaweza waka target kuweka. Kwa mfano kama jezi ya msimu uliopita si waliweka ile 5 5 5 1, ile kono la nyani wakaiweka umu kwenye mabega na kwenye kifua. Kwa hiyo mule unaweza ukatarget. Lakini kwenye eneo kama hili kiukweli kwa huyu mtu amefikiri alofikiria kama anaweza kukaa mdhamini ni kitu positive sana.
Umeelewa vizuri eh? Lakini hii imekuja baada sasa ya Yanga kuweka kile kitu, ndio hata wote wampata hayo mawazo ya kwamba kumbe pale pasiwekwe hayo masimango, panapaswa kuweka mdhamini, na mdhamini akatoa fedha kwa ajili ya kuendelea kuipa klabu fedha zaidi. Kwa binafsi kwangu mimi ni positive, ni kitu kizuri walichokishauri, lakini mimi nafikiri hawapaswi kuacha huu utamaduni wao wa masimango. Kuna namna ambavyo unanogesha, yani Yanga hawapaswi kuacha huu utamaduni wa masimango. Yani haya masimango yananogesha yani. Umeelewa vizuri?
Lakini masimango yana mwisho wake. Sasa ile jezi ni ya msimu mzima kabla.
No sweat, inabaki kama historia kwamba kuna kipindi fulani tulitengeneza jezi fulani kwa sababu ya kitu fulani. Mbona watu wanatengenezaga hizo ni jezi ambazo zipo. Sio vizuri, kwa sababu labda ya kuadhimisha kitu fulani na kadhalika. Of course ni jezi za msimu mzima, lakini zinabaki kama sehemu ya historia kwamba kuna hichi kilitokea. Sio lazima afanye labda wafanye Manchester United, sio lazima wafanye sijui Chelsea ndio tuone basi wamefanya vizuri. Hata Young Africans hicho walichokifanya na wenyewe tunapaswa kufanya nini? Kuwapongeza.
Lakini pia Kabwe, watu wanahoji kwamba Kabwe, mdhamini ambaye waliingia mkataba siku za hivi karibuni, haya walitegemea kumuona kwenye jezi mpya hizi, lakini pia wampe mileage kwenye uzinduzi wa hizi jezi, hawajaweza kufanya hivyo. Je, ni sahihi mdhamini ametoa pesa kubwa, lakini pia kwenye uzinduzi wa jezi hatujaweza kumuona?
Jana nilikuwa nimekaa na mtu akaniambia hivi, akaniambia Ally Kamwe alifafanua kuhusiana na mdhamini ambaye alitoa fedha zake na kukaa hapa begani, hakuonekana kwenye jezi za mashabiki. Akasema binafsi mimi kama shabiki wa Yanga sijavutiwa na hicho kitu.
Kama shabiki
wa Yanga, yeye kama shabiki wa Yanga hajavutiwa na hicho kitu kwa sababu, na mimi nikaona kina make sense, kwa sababu lengo la mdhamini kuweka fedha ina maana anataka bidhaa yake itangazwe zaidi, apate hiyo mileage. Sasa kutumia tu mileage ya kuonekana tu kwenye television, haamini kama inaweza ikawa ni kitu kizuri tu hicho hicho kimoja. Yaani anaamini ya kwamba kama mdhamini angekaa kwenye jezi za mashabiki ingemtangaza zaidi, yaani watu wangemuona kwa ukubwa zaidi na ukaribu zaidi kuliko hata kwenye TV ile mara moja, hasa hizi jezi mpya, kwa sababu leo unavaa Sanga, mimi nakuona umevaa hapa, leo atavaa Lobi, mimi nitamuona leo Lobi hapa kavaa, na mdhamini nitamuona hapa, sio vizuri.
hasa hizi jezi mpya,
Lakini kwenye TV kuna muda inaweza ikawa ni ngumu kumuona, kwa sababu sometimes unaweza kuwa una concentrate tu kuangalia mechi na sometimes umefungwa, ndio kabisa hata huyo mdhamini huwezi kumfikiria. Lakini akikaa hapo watu wakiwa wanamuona, watu wanamuona na kadhalika. Mtaani fikiria watu wamenunua jezi labda hapa Kijitonyama, wengine wamenunua sijui Mwananyamala, wengine wamenunua sijui Makumbusho, wengine wamenunua Kigoma, wengine wamenunua Iringa, wengine unamtangaza yule nani mdhamini wako kwa kiasi kikubwa sana na inamfikia. Kwenye hili hata mimi nikasema hapana, mimi sikubaliani na Ally Kamwe kwa maelezo yake na uongozi wa Young Africans, ili kuendelea kumpa mileage zaidi yule mdhamini na yeye aendelee kuhamasika na kutoa fedha zaidi. Mimi nafikiri angewekwa kama jinsi ambavyo mbona mdhamini mkuu anawekwa kwenye kifua hapa, si anawekwa mdhamini mkuu na si yupo kwenye jezi za nani za mashabiki? Kwa nini yeye msimweke naye mkampa hiyo mileage? Ni kitu kizuri binafsi, mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa kushauri, kwa sababu tunashauri mdhamini anapaswa kukaa kwenye bega kwa ajili ya kuwafikia mashabiki wengi zaidi na kuendelea kumtangaza.
Kiufupi Yanga hajamtendea haki haya
ya binafsi, hawajamtendea haki.
Turudi sasa kwa upande wa pili, zinaonekana jezi zikiwa zinazurura zimevuja, wengine wanasema za Simba, wengine wanasema sio za Simba. Vipi? Lakini pia kwa nini jezi zinavuja? Wapi ambako pengine kama ni jezi zenyewe quality yake umeiona kama jezi zenyewe zitakuwaje, lakini pia sehemu gani ambako kunaonekana?
Hapana bwana, ni quality sijaiona quality.
Jezi ambazo zimevuja za Simba.
Quality mimi sijaiona sasa, naionaje quality wakati jezi zipo bado mtandaoni?
Sasa umeziona mtandaoni?
Hapana. Tulichokiona muonekano tu tumeona mtandaoni.
Ule muonekano umeonaje?
Kwa pale ukiona pale unaona ni mbaya. Yaani ni mbaya, yaani ukiziangalia tu zile jezi za Simba na aina ya simu jamani, hata Ahmed Ally mwenyewe kazungumza. Hata aina tu ya simu iliyopigwa pale. Ni mbaya, yaani ni mbaya. Ni mbaya sana. Designing mbaya. Hazina mvuto.
Kama ni ile kiukweli kwa Simba, kama ni ile hapana.
Wameingia
Mimi hilo siwezi kupanda boti lao.
Yani
Sipandi boti lao. Zile jezi. Labda ngoja tuone, labda avae mtu, akishavaa mtu tuone na wampige photoshoot vizuri na kadhalika. Labda inawezekana ikawa convince watu. Inawezekana. Lakini binafsi kwa ile designing na aina ya mapambo yaliyowekwa mule kwenye ile jezi ya Simba inaonekana na mambo mengi yani. Yani jezi ikiwa nayo ina mambo mengi na boa yani.
Watu walimpa imani sana Jayrutty, wakasema jezi ya mazoezi ni kali. Vipi sasa jezi ya msimu mzima wa season? Pengine Mgema akisifiwa kwamba pambo yake ni nzuri, mwisho huwa anaharibu.
Sasa wewe unahukumu. Wewe unaanza kuhukumu. Tusubiri Jumapili. Baada ya Jumapili sasa niletee mic sasa nitoe maoni yangu mimi. Simuelewa vizuri eh? Kwa sababu tutakuwa tumeona sasa jezi rasmi. Kama ni zile ambazo tumeziona mtandaoni, tutasema kama kawaida, baba hapa Simba mmepigwa na kitu kizito. Lakini kama ni mpya na ni kali, kwa sababu kabla ya hapa tusisahau nani huyu Jayrutty katengeneza jezi kali za pre-season. Jezi kali kabisa, yani moja kati ya jezi ambayo ina mvuto ni jezi ya Simba ya pre-season. Kiukweli, na inaizidi mpaka hii ya Yanga, hizi official jezi za Yanga mpya.
Jezi za Simba za
Hizi za pre-season zinaizidi mbali sana hizi jezi za Young Africans hizi mpya. Jezi ile kali sana ile ya Simba kiukweli, bila unafiki.
Jezi ya Yanga.
Hizi jezi za Yanga official na ile ya Simba ile ya pre-season, ile ya Simba ya pre-season kali kuliko hizi jezi za Yanga.
Mbona kama unawasifia sana Simba?
Sio nawasifia, si ndio naongea ukweli. Kaka wewe hujaiona hilo? Kila mtu alisifia ile jezi. Lakini si umeona haya ambayo yameonekana hapa mtandaoni, watu wamesema ni marapurapu, majezi mabaya ya hovyo. Uongo kweli? Kwenye ukweli tuseme ukweli. Haya yalionekana mtandaoni. Kwa jinsi hata picha tukiacha tu picha na yale marangi rangi jinsi yalivyo. Ni jezi mbaya ile, haivutii.
Jezi ya hovyo.
Jezi ya hovyo ila ya pre-season ile ya Simba. Hata hizi jezi Young Africans official zilizotolewa haziigusi ile jezi ya pre-season. Jezi kali. Unaona kabisa ni mtoko kweli. Ile ukienda kutoa mahali hata wazazi wa mwanamke hawaulizi.
Sasa si Ally Kamwe alisema hivyo?
Umeona? Ally Kamwe Mtumbuka kaenda kutoa mahali juzi, wamemtimua jana ile baada ya kupata tuzo wamemtimua.
Unamwambia nini?
Ndio ni wakuja Ally Kamwe baada kawadanganya. Eti ni ya mtoko, Ally Kamwe kawadanganya.
Ni wapi Yanga?
Eti ni ya mtoko ile. Mashabiki sasa kama mashabiki. Eti ni ya mtoko. Mtumbuka kaenda kutoa posa, wamemtimua.
Tumalizie na hili sasa Kabwe. Unadhani wapi kuna shida kwenye uongozi wa Simba endapo ni ile jezi kweli? Kwa sababu najua ili mdhamini apate hela, naamini lazima uamini kwenye exclusive. Ni viongozi wa Simba au kuna mtu mwingine ambaye anamhujumu Jayrutty? Kama ile ndio itakuwa jezi kweli.
Kama ni ile jezi kweli na imevujishwa. Tena kibaya zaidi walioanza kuipublish ile jezi ni watu wa upande wa pili. Basi kuna usaliti kwenye uongozi wa Simba.
Kwamba
yani kama ile jezi itakuwa ni ya kweli isipotambulishwa Jumapili, yani ikija kutambulishwa Jumapili, kama ni yenyewe, kama ni yenyewe, basi kutakuwa kuna usaliti mkubwa sana kwenye klabu ya Simba na inabidi wakae macho kwa sababu ni alert mbaya sana kuelekea msimu huu unaokuja. Kama kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kiwe cha kipekee na watu wamejiandaa kutoa 250,000 kwa ajili ya kwenda kushuhudia huo upekee wa hiyo jezi, alafu kinatolewa tu kiholela holela. Alafu kibaya zaidi nilimuona ndugu yangu Ahmed Ally anakuja anazungumza tu ile kikomedi, yani kwamba ile ni jezi kali na mzabuni alete, bila kukemea au bila kuchukua hatua zozote kali ambazo mwisho wa siku huyu mtu alofanya hivi alipaswa kuchukuliwa hatua kali ili asirudie tena. Binafsi kwangu mimi watakuwa wanakosea sana big time. Sibula vizuri. Kama kuna mtu amefanya hivi kwa makusudi, inabidi wamchukulie hatua kali na inabidi awe mfano kuichezea brandi ya Simba Sports Club, lakini kuudhalilisha uongozi wa Simba Sports Club pamoja na uongozi pia wa Jayrutty pamoja na kutokuwathamini hawa wawekezaji ambao wanaweka fedha nyingi sana kwenye hizi club. Simula vizuri, inabidi Simba wachukue hatua kali sana ili kuwashikisha adabu hao watu ambao wanafanya huu usaliti. La sivyo wakiendelea kuwachekea chekea na kadhalika, kaka, na kuhakikishia hata huu ubingwa mimi naona watausikia kwenye bomu, kwa sababu mimi siamini, kwa mfano, mimi siamini ubingwa wa Tanzania unaupata tu uwanjani.
Ubingwa wa Tanzania
Mimi siamini kwamba yani uwe kwa sababu tu wewe Yanga ni bora, una wachezaji wazuri wakina Max Nzengeli, wakina Pacome Zouzoua, au wewe Simba ni bora, sijui una Neo Maema, unaupata tu uwanjani. Ubingwa wa Tanzania ni zaidi ya uwanjani. Asilimia kubwa ubingwa wa Tanzania unapatikana kwa fitna. Yaani ufanye fitna huku nje, kuna uongo uongo mwingi unafanyika, watu wanafanya vitu vingi vingi sana, mwisho wa siku ndo huo ubingwa unapatikana. Ndio maana ushindani wa kweli hasa kwa hizi timu zetu huo unaenda kuuona kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini humu ndani watu wanafanya mafekeche sana. Sasa kama watu wanaweza kuingiza mamluki kwenye uongozi wenu na wakatoa kitu ambacho kina thamani kwenu, hawa watu watashindwa kweli kutengeneza mazingira ya kupanga matokeo, eh? Watashindwa kweli kuwaonga watu kwa ajili ya kupata matokeo? Watashindwa kweli kuwashawishi viongozi wa hizi timu zenye level wakati kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, eh? Kwa hiyo mimi binafsi naamini bila uongozi wa Simba kuchukua hatua, endapo kama ile issue itakuwa ni kweli, basi aidha wamepanga wao, wamevujisha hizi jezi kwa makusudi, yani kama ni kweli itakuja kuna ndii, kama ni kweli, kama kweli zile jezi ni za Simba na itatamshwa hivi, kama hawakuchukua hatua, inawezekana labda wao ndo walipanga huu mchongo, labda kuwaharibia Young Africans kwenye issue ya jezi zao mpya, au kuna usaliti mkubwa kwenye klabu ya Simba ambao kiuhalisia wakiuacha unaweza ukawagharimu sana huko mbeleni.
Huenda kwamba Simba Shukrani sana kabisa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Au na neno la mwisho?
Hapana, neno la mwisho sina. Nashukuru sana ndugu yangu.